Za nini kuweka tajiri na masikini? Hapo mbona sielewi, jamani, sielewi. Kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani, sielewi. Wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani. Wapo wanaotamani, wanaotamani ila wanafia njiani. Arara, wanafia njiani. Ay, dararara, wanafia njiani. Ah, dararara, wanafia njiani.
Odi. Odi. Odi.
Tuliho yaya ng'wana wikulu.
Wabeja mayo. Wadila mayo.
Wadila baba. Baba ng'wa baba. Uko wafuma?
Mhola mayo.
Ja shikū ng'wana wane?
Jawiza duhu mayo. Angu mayo ulideba duhu majukumu. Aliho mhola ubaba wane?
Wa kinehe?
Ubaba wane umyaji.
Kwani uki najo taarifa?
Taarifa ja kinehe mayo?
Aliho mhola duhu. Itondo nukutwala ukamone. Ng'wana Peter.
Abe.
Twalīlaga minzī ūkwela yakoge.
Napita. Soko.
Kinehe mayo wanitana?
Ena kisunte mayo tuyome. Nene mayo nakwitana. Unyanda uyu akanibuja habari ja ng'wa ise.
Habari ki mayo?
Habari ja giki. Ali mhola ubaba wane?
Kinehe lulu?
Amisa.
Uduma kung'wila giki wazuma.
Akabona kunchanganya mawazo ng'wana wane.
Giki ukabeja duhu.
Sasa lulu nalūkūlomba untwala aho walala ūyise.
Sawa mayo.
Kanitanilage ng'wize muje.
Mlela alikwitana umayo, alikwitana umayo.
Sawa shemeji, naliza.
Aminze.
Doi doi do. Aiwe. Hivi aliumba mbingu aliwaza nini kuweka tajiri na masikini? Hapo mbona sielewi, jamani, sielewi. Kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani. Mi mwenzenu sielewi, jamani, sielewi. Wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani. Wapo wanaotamani.
Shemeji, mbona natogwelelagwa?
Ekinehe?
Igulu nakalomela nu ngikulu giki, welediwa nitwale kung'wa dada wane, dikumya hangi aho ulinenhela kunu kumalalo. Kinehe shi?
Mpaka niyo shemeji utelelagwa desho shilendelea.
Kwa kweli natwelelagwa shemeji wane. Kwa sababu amambo genayo giti natugelelagwa kwa kweli. Alinieleweshage kidogo, nalimiilelwe.
Ikaburi iyo ulibona aha butongi henaho, aho alalile ubaba wako.
Udada?
Ee.
Doi doi do. Aiwe. Hivi aliumba mbingu aliwaza nini kuweka tajiri na masikini? Hapo mbona sielewi, jamani, sielewi. Kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani. Mi mwenzenu sielewi, jamani, sielewi. Wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani. Wapo wanaotamani, wanaotamani ila wanafia njiani.
Safari njema, ukawasalimie wajukuu zangu.
Sawa baba.
Hilo la baba yako kutangulia mbele ya haki isikupe shida, ukae tu na amani pamoja na wanao. Hayo ni mambo ya Mungu tu ya kawaida, mzee wangu.
Sawa baba mdogo.
Jambo lolote usisite kunishirikisha.
Sawa baba mdogo. Nitafanya hivyo. Kila jambo litakalonisibu nitakushirikisha mzee.
Hamna baya.
Wewe ni baba yangu, pia umenilea. Kwa situation ya maisha yote tunaielewa.
Sawa sawa.
Sema kwenye huu msiba wa mzee sikuwa na taarifa zozote. Ndio maana inaonekana kama kunishangaza kidogo. Unaona, nimeondoka hata sijasikia sauti ya mzee, sauti ya mwisho.
Ilivyompeleka.
Kwa muda mwingine inanipa shida.
Kweli kweli, inauma.
Sawa mzee.
Ah, Mlela ni wewe?
Da, ni mimi rafiki yangu.
Hujambo rafiki yangu?
Sijambo jamaa yangu.
Napotea. Kwa sasa unatoka wapi na unaelekea wapi rafiki yangu?
Da, natoka Geita kuwasalimia ndugu yangu. Sasa hivi naelekea Geita nikaendelea na majukumu mengine.
Da, karibu basi nyumbani ukamsalimia na shemeji yako.
Ah, asante. Kwa sasa sina muda wa kutosha, ila utasalimia tu shemeji yangu.
Okay, sawa, mimi sina neno.
Vipi Peter? Sikitu yupo au kaolewa?
Ah, Sikitu yupo nyumbani hajaolewa. Vipi unamuulizia au ndo shemeji yangu? Ndio.
Hapana jibu. Hapana Peter. Nilitaka tu kabla sijaondoka nimsalimie.
Pita.
Basi poa Mlela, ngoja nikakuitie.
Da, hapo utakuwa umenisaidia sana mshikaji wangu. Fanya hivyo jamaa yangu.
Haina noma.
Mwambie namsubiri.
Sawa sawa.
Fanya hivyo jamaa yangu.
Haina noma.
Mwambie namsubiri.
Sawa sawa.
Salama tu Pita, niambie.
Sasa Sikitu, samahani.
Bila samahani.
Kuna mtu anakuhitaji, anataka kuonana na wewe.
Mtu ananihitaji anataka kuonana na mimi? Nani huyo?
Wewe twende tu utamuona.
Basi sawa, ngoja nimalizie kuosha vyombo vyangu hapa, twende tukamuone kuta amekaa pale. Haya, tayari. Ongoza.
Dai dai do aiwe hivi alomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani, wapo wanaotamani wanaotamani ila wanafia njiani. Arara, wanafia njiani. Ay, dararara, wanafia njiani. Ah, dararara, wanafia njiani.
Mlela.
Sikitu. Sikitu.
Mlela.
Za siku.
Nzuri.
Jamani. Da.
Mlela sitaki. Mlela sitaki.
Hutaki? Mbona sikuelewi?
Toa mikono yako kwenye mabega yangu. Ndiyo.
Shida nini?
Siku zote hizo hata simu hujanipigia.
Ah, Sikitu. Sikitu, naomba unisamehe Sikitu. Hata mimi sikupanga kuwa hivyo. Basi ni maisha tu Sikitu. Naomba unielewe Sikitu.
Sitaki.
Basi Sikitu, hata kama hutaki, basi naomba unisamehe Sikitu.
Sitaki.
Sikitu. Basi naomba unipe hata dakika moja tuongee.
Basi ongea.
Sikitu, unajua mimi.
Ni nini?
Sikitu, naomba unisamehe kwa mambo yote yaliyotokea huko nyuma, pamoja na mambo yote tuliyoahidiana ambayo sikuja kutimiza.
Mlela, mimi pamoja na mambo yote hayo nishakusamehe muda tu. Mimi nafikiri kwa sasa tugange yajayo tu.
Kitu. Nafikiri lugha ninayoitumia bado hujaielewa.
Kwani unamaanisha nini?
Sikitu, mimi namaanisha.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Doi doi do aiwe hivi halomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani, wapo wanaotamani wanaotamani ila wanafia njiani. Arara, wanafia njiani. Ay, dararara, wanafia njiani. Ah, dararara, wanafia njiani.
Mambo Sikitu?
Poa, nzima.
Mzima, niambie.
Safi.
Da, nimekusubiria hapa muda mrefu sana. Peter hajakupa taarifa?
Alinipa sema nikupa na kazi kidogo, ndio maana nimechelewa.
Da, mimi ndugu yangu hapa mpaka hapa nishachelewa. Aisee, kuna kitu nataka nikwambie Sikitu. Kuna kitu nataka nikushirikishe mara moja. Mimi naomba tukae mara moja nikwambie.
Hatutachelewa.
Hautachelewa, uwe na amani basi.
Basi sawa.
Hata nyumbani mi mwenzenu sielewi.
Sikitu, unajua mimi nataka nitoke kidogo.
Utoke? Uenda wapi?
Nataka nitoke kidogo. Nataka kwenda mjini kutafuta maisha.
Twende tu wote tukatafute maisha huko.
Hapana Sikitu. Sichelewi kurudi.
Basi sawa, mimi nitakusubiri tu hadi utakaporudi.
Tuliyoahidiana kuwa pamoja kwa sasa haitawezekana.
Hivi mbona nichukuliaje? Miaka yote leo nimekaa kukusubiria wewe tu, alafu leo unaniambia haiwezekani.
Ni kweli haitawezekana Sikitu. Naomba nielewe Sikitu. Naomba nielewe Sikitu. Haitawezekana.
Kwa nini haiwezekani?
Unajua mimi Sikitu, mimi Sikitu mimi.
Eh, wewe ndio, kwa nini haiwezekani wewe?
Mimi Sikitu.
Nikusamehe kwa lipi wakati wewe ndio umeamua hiyo hivyo?
Kwa kifupi tu Sikitu, mimi naomba unisamehe.
Kwa lipi sasa?
Sina sababu ya msingi.
Sasa utaombaje msamaha hujui nanilii kosa na sababu? Ah, mimi nakusamehe vipi?
Sikitu, naomba tu unisamehe. Toka mwanzo nimekwambia kwa yale yote ambayo tumeahidiana, ahadi zote tulizoahidiana toka tunasoma, basi tuassume tu kama yamepita, tuanze maisha mengine Sikitu.
Kwamba
Kama jinsi nilivyokuambia mwanzo, unaona, toka kipindi tunasoma tuko pamoja ndio, lakini kuna maisha mengine badala ya hapo. Mimi naomba tu tuishie hapo.
maisha yako
Kwa nini Sikitu unakuwa ngumu kuelewa Sikitu?
ndiyo sielewi.
Jaribu basi kunielewa hata kidogo Sikitu.
Nieleweshe nikuelewe. Nimekataa kuolewa, nimekataa wachumba, ninakusubiri wewe afu leo unaniambia haiwezekani. Hivi uko serious kweli?
Tatizo wewe Sikitu, unakuwa mgumu kunielewa. Mimi nimeshakueleza yote. Unataka nikwambie nini mpaka ndo nielewe? Eh? Unataka nikwambie nini Sikitu ndo nielewe? Kile nilichokwambia ndo hicho, naomba unielewe Sikitu, kwamba mimi bana haitawezekana tena kuwa na wewe.
Bora hata usingekuja, maana nilikuwa nishazoea tayari. Lakini kwa hili Mlela, nakuahidi utalipa. Utalipa, utalipa nakwambia.
Ofisini hata nyumbani, mimi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani, wapo wanaotamani
Mlela, nilikuonya hata nikifa usije kukanyaga wala kugusa kaburi langu. Sasa nitakufanya ujute maisha yako yote yote.
Yangu Mlela anakupenda sana.
Kwa hiyo amekutuma?
Sio hivyo, hajanituma.
Ila
Kama hutojali, jaribu kufikiria.
Anyway, nitafikiria. Kingine?
Nicho tu Sikitu, sina kingine.
Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani.
Mlela, Mlela, eti ulimwambia Peter kuwa unanipenda?
Ndio nilimwambia.
Ni kweli unanipenda?
Ndio Sikitu, nakupenda.
Kama kweli unanipenda, asilimia ngapi?
Sikitu. Sikitu. 100%. 100% nakupenda.
Mlela. Hata mimi nakupenda pia.
Unanipenda? Unanipenda? Asilimia ngapi basi?
1,000, 1,000.
1,000? 1,000? Hakunaga kitu kama hicho. Mimi sijawahi kuona 1,000%.
Basi 100.
Ah, 100. Hapo sawa.
Wanafia njiani. Mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani. Wapo.
Shangazi, una taarifa yoyote kuhusu kifo cha baba yangu?
Kuhusu kifo cha baba yako Mlela, sina taarifa iliyo rasmi. Ila tu kifo, ugonjwa sikusikia.
Sawa shangazi. Vipi kuhusu familia yangu?
Kuhusu familia yako nilisikia walihamia Geita, ila sijui walihamia Geita sehemu gani.
Inamaanisha toka afariki baba yako hujawahi kuwasiliana na familia yako? Watoto wa siku hizi mnakosea sana. Hebu basi kuwa na huruma na wazazi wenu hata kidogo. Hata kama huwezi kufunga safari ya kwenda kuwasalimia, hata salamu inatosha.
Mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani, wapo wanaotamani wow. Dai dai do aiwe hivi halomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo